Mizimu sasa yenyewe huwa yanakimbia kwenda kuudaka huo mwili, kwa sababu yenyewe yanafanya kazi na miili iliyokufa. Malaika anafanya kazi na mwili wako ulio hai, yale yanafanya kazi na mwili wako ambao tayari roho haiko ndani, yanaenda kutaimu ule mwili na kwenda kuvaa. Yakivaa ule mwili sasa, yanaanza kurudi na kuwatokea walio hai. Yanakuja mengine kwa njia ya ndoto. Na ndio maana wengi sana wamedanganyika, wakati mwingine wameyasikiliza kile kitu ambacho yanasema, na yakitaka nafasi, hasa kwa mtu ambaye ameokoka, yanataka kukuaminisha kwamba marehemu wako aliyekufa bado yuko hai, na anakuletea taarifa wakati mwingine ni za kweli, kwa sababu mamizimu ya ukoo wako yanakujua wewe vizuri kuliko unavyojijua wewe. Tangu unazaliwa yalikuwa yako kwenye ukoo wako, unakuwa yanakujua vizuri kuliko unavyofikiri wewe. Na ndio haya sasa ni mambea kuliko kawaida. Ndio haya sasa mganga yoyote akitaka kupiga ramli, hakuna mganga anayepiga ramli bila kukonsati mizimu ya kwenu imwambie ukweli. Ndio maana sio kila mganga anaongea ukweli, uongo. Wako waganga wanaongea ukweli. Na huo ukweli ameutoa wapi? Ndio maana anasema ngoja kwanza tuwasikilize wazee. Wazee anaowasikiliza ni wazee gani? Ni mizimu ya kwenu. Anaenda anaiomba. Amekuja hapa kijana wenu, amekuja, anataka msaada, anaumwa kichwa. Mizimu inaambia okay, sasa huyo ni 1 2 3, mwambie 1 2 3. Unaondoka pale na taarifa ya kweli kabisa yamesema. Anasema kitu wewe mwenyewe unashangaa, amejuaje? Na hiki ndicho ambacho hata watumishi wa uongo, manabii wa uongo, wako manabii wa ukweli na wako manabii wa uongo. Nabii yoyote wa uongo akitaka kutoa unabii wake ni lazima apate nafasi ya kuikonsati mizimu yenu. Mizimu ya kwenu itamwambia kila kitu, itamwambia hadi nyanya yako jina lake alikuwa anaitwa nani, itamwambia hadi kazi aliyokuwa anafanya. Kwa anasimama madhabahuni hapa anasema, wewe nyanya yako alikuwa anaitwa fulani, bibi yako alikuwa anaitwa fulani, ilitokea 1 2 3, hadi unalia unasema yes, this is God, this is God, this is God. Lakini kilichomwambia huo kweli ni mizimu ya kwenu. Haleluya. Yanapotaka kupata nafasi sasa kurudi na kuendelea kuleta utawala kwenye maisha ya mtu, yanakuja wakati mwingine kwa njia ya ndoto. Anakuja kama marehemu. Sema usiku nililala, marehemu amenitokea. Jamani, naombeni mnisikilize. Marehemu amenitokea, amesema zile nguo zake, amekasirika sana. Zile nguo zake anaomba zile nguo msizifanyie vibaya, mpeni na yule pale. Amekasirika sana. Hii kweli yuko, na ndio maana wengi wanaamini kwamba waliokufa wako, na lina uwezo wa kukuambia ukweli kwamba kesho ukipanda gari fulani kutakuwa na ajali. Anakutokea marehemu bibi, mama, anakuambia kesho ukipanda gari utapata ajali, alafu kweli unaacha kupanda hiyo gari, ajali inatokea. Hebu ngoja nikuulize swali, kesho akikuletea habari nyingine utakataa? Haleluya, haleluya. Na ndio maana wengi sasa mpaka leo, wanaendelea kushiriki ibada za wafu. Na huo ndio mtego mkubwa kuliko kawaida, mtego wa kushiriki ibada za wafu. Ndio maana kuna watu kila mwisho wa mwaka wanaenda kwenye makaburi, na wakienda kwenye makaburi kuna vitu wanasema, iko hivi, tumekuja, tumekuja, tumekuja. Wengine wanapeleka na pombe kwenye makaburi, wengine wanapeleka maziwa kwenye makaburi, halafu wanasema kwa sababu wanajua kwamba huyu marehemu yuko. Ndio maana kuna kauformality fulani fulani hivi, kujenga makaburi, kujenga makaburi, kujenga makaburi ni issue special kuliko issue zote. Wanakuambia na wewe tuma hela. Alafu akifika pale lazima wamuite mtu mkubwa kwenye ukoo, ili akifika pale anaenda kusema kabla hawajaanza kujenga, wamekuja, wamekuja. Na yule wa Mwanza na yeye amekuja, amekuja. Yuko vizuri kabisa, amekuja. Na wajukuu zako, huyu mjukuu wako anaitwa John, wamekuja, wamekuja, wamekuja. Ni mtego kwa mtu uliyeokoka. Ndio maana unaposikia vitu vya namna hiyo usishiriki. Wengine hawaendi kufanya namna hiyo, lakini anatuma hela. Anasema mimi sikuenda, lakini nilituma hela waende wakafanya vitu vya namna hiyo. Sijasema kujenga kaburi ni dhambi, sijasema kujenga kaburi ni vibaya, lakini hili jambo mara nyingi kwetu huwa tunalifanya kiibada pasipo sisi wenyewe kujua, na ndio maana halifanyikagi hivi hivi. Lazima mji mzima ujue kwamba kuna kaburi linaenda kujengwa.
Kaburi la mama yetu mmoja tulipo, dada yetu mmoja akasema kaburi la mama kule linapotea, tunatakiwa. Nikamuuliza okay, nini kinatakiwa? Sijui simenti na marumaru. Okay, mimi nitatoa hiki, nitatoa hiki, haya mafundi waite kesho waanze. Kesho mafundi wakaanza. Unajua walikuja ndugu wamekasirika, kwa nini mmeenda kujenga kaburi kimya kimya? Tukauliza kwani shida iko wapi? Ili lilitakiwa unawaita ukoo mzima, kinapikwa chakula. Kwa mfano yule baba mkubwa wa wapi mngemuita ili yeye sasa aende pale kwenye kaburi akaseme 1 2 3. Nikasema ndio maana hatujawaita, kwa sababu tulijua ujinga wa namna hii. Wengi tumepigwa kwa sababu ya mitego ya namna hii, kushiriki na kuamini watu waliokufa. Amenitokea marehemu, amenitokea shangazi, ameniambia 1 2 3. Afu kweli shangazi alikuwa anakupenda wewe. Amekumisi sana, amekuja kukusalimia. Unasuzika moyo. Sikiliza, maandiko yanasemaje? Hakuna uhusiano wowote kati ya walio hai na wafu. Na Mungu huwa hatumiagi wafu kusema na walio hai, hata kama ujumbe wanaoleta ni wa Mungu kabisa. Fikiria, fuatilia wakina Petro na wakina Paulo, mahali fulani wamefika, akatokea kijana mmoja ambaye yeye ana pepo wa uaguzi, maana yake ana mizimu inayomsaidia kuagua. Alipowaona wakina Petro akasema, ninyi ni watumishi wa Mungu aliye juu. Alisema kitu cha Mungu kabisa, cha ufahamu wa kimungu kabisa, lakini wakina Petro, wakina Paulo wakajua kwamba huu ni mtego, wakamkemea, kwa sababu walijua hata kama anasema kitu cha Mungu, huyu sio Mungu. Si unakumbuka? Sisi wengine nakumbuka wakati tunakuwa, mama zetu walikuwa wakati mwingine akipika chakula lazima aweke kwenye figa kachakula kidogo, na anapoweka kale kachakula kidogo anasema ni kwa ajili ya waliokufa. Ukimuuliza kwa nini, anasema Isaya usipowapa ni wanapiga kweli kweli. Wengine baba yetu mmoja mkubwa akasema Isaya amenijia kwenye ndoto, anasema mimi mnaniacha nalala na njaa, wenzangu wanapewa chakula, mnaniacha na njaa. Kwa hiyo wakawa wanaweka chakula, ikipikwa chakula, umepikwa ubwabwa, wanaweka huko. Nakumbuka sasa hiyo ni umaskini wa ajabu. Siku hiyo mmepika ubwabwa na nyama, ni sherehe kwenye kijiji kizima. Kwa hiyo mimi walipokuwa wanaweka yale, kuna wakati naamka usiku naenda napiga kile chakula, alafu sielewi. Wakiamka asubuhi wanasema ye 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 ye, amekuja kula. Na vile vitu vilikuwa na matokeo, kwa sababu marehemu alikuwa anakuja kweli kwenye ndoto anawaeleza. Mwingine ameamka usiku amekurupuka, yani amenipiga kweli kweli, kwa nini hatumwekeagi chakula? Mwingine akatuambia akasema marehemu amemtokea, kwa nini hatuendi kusafisha nyumba yake? Marehemu amekuja, kwa nini hatuendi kusafisha nyumba yake? Na ndio maana kuna watu wanaheshimu makaburi kuliko kitu chochote, kwa sababu wanaamini marehemu yuko hapo. Ndio maana wanaandikaga nyumba ya milele Mungu ampumzishe. Kaburi halijawahi kuwa nyumba ya milele hata siku moja. Kama we kaburi litakuwa nyumba yako ya milele basi wewe, lakini nyumba ya milele haijawahi kuwa kaburi hata siku moja. Kwenye kaburi tunazika limwili linaoza hapo. Nyumba yako ya milele ni aidha mbinguni au jehanamu. Full stop. Ndio maana kuna watu hawawaachiagi marehemu zao. Mimi ninajua hivi kuna mtu amefiwa kuliko mimi nilivyofiwa, mtu wa Mungu. Kuna mtu amefiwaga hivyo. Najua umefiwa. Kila mtu hata kama umefiwa na mtu mmoja, kufiwa kunauma kuliko kawaida. Lakini acha hayo mahusiano na watu waliokufa. Wakati mwingine muombe Mungu akusaidie hata usahau. Kuna watu kila siku anaenda Facebook. Baba, nasomaga mimi. Baba, tulikupenda sana, lakini Mungu alikupenda. Huu ni mwaka wa 10 sasa tangu umetutoka. Umetuacha wakiwa mno. Baba, tunatia huruma, ungekuwepo baba. Yaani anaamini kwamba huko aliko anasoma na Facebook pia. Hiyo maana yake ni kitendo cha kujishawishi. Ni kitendo cha kujishawishi kwamba wako hai. Sasa unapofanya vitu vya namna hiyo, unisikilize, wewe uliyeokoka, unapookoka maana yake unasema mimi siko chini tena ya mizimu. Na kwa sababu mizimu ndo inayoamua destiny ya watu wanaozaliwa kwenye familia, unapookoka maana yake unajitenga. Sasa kitendo cha kuanza kuamsha kwa kuamini kwamba wapo, wafu wapo, I say ni mtego kwako, hujawahi kuona. Na ndio maana Wakristo wengi tunapigwa, halafu hatujui kwa nini tunapigwa namna hiyo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza, shetani kwake mili ya kina marehemu ni dili kwa shetani.
Mungu kwake mwili wako wewe uliye hai ndio dili, lakini ukishakufa Mungu hana shida tena na hilo limwili. Okay, labda nikufikirisha haya mambo unaweza ukaelewa kidogo ili uelewe hizi roho zinafanyaje kazi. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini kuna watu Mungu aliwanyakua yeye mwenyewe hakuwazika? Kwa nini? Na kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, mbinguni, kwenye ulimwengu wa roho wowote, uwe wa giza au uwe wa nuru, hatuendagi na miili. Huwezi kwenda na mwili wako huu kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama unaenda ulimwengu wa nuru au wa giza, huwezi kwenda na mwili wako huu. Waulize wachawi, anapotaka kwenda kufanya kitu chochote cha kiroho anaacha mwili nyumbani kwake. Kwa sababu kuingia kwenye ulimwengu wa roho hatuingii na huu mwili, tunauacha. Ndio maana nilikwambia you are unstoppable. Roho yako ndio ina uwezo wa kuenda kokote inakotaka kwenda. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Musa alipokufa? Kwa nini Musa alipokufa Mungu aliamua kuuzika yeye mwenyewe mwili wake aliuficha? Unafikiri kwa nini? Kwa nini asizikwe tu kama watu wengine? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Okay. Umewahi kujiuliza swali kwa nini Yesu alipokufa, alipofufuka, alipaa na mwili wake huu wa nyama? Kwa nini alipaa nao? Kwa nini haukubaki? Na mbinguni hawaendagi na miili ya nyama. Na kuhakikishia na nakwambia ukweli, katika ulimwengu wa roho hawaendi na miili ya nyama. Kwa nini Yesu alipaa na mwili wake wa nyama haukubaki hapa duniani? Kwa nini Musa iko hivyo hivyo? Kwa nini Elia alinyakuliwa? Kwa nini wako watumishi wengine wengi tu walinyakuliwa, Mungu hakuruhusu miili yao izikwe? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Biblia inasema Musa alipokufa, shetani na malaika wakagombaniana mwili wa nani? Wa Musa. Kwa nini wanagombaniana mwili wa Musa? Kwa nini shetani anataka mwili huo wa Musa? Aupeleke wapi? Mwambie mwenzako sio kula nyama tu. No. Wachawi wanapenda kula nyama za watu walio hai, sio wafu, sio mizoga. Mizoga inapong'ang'aniwa ni kwa sababu wanatafuta yale maroho, yanatafuta yavae mwili ili yaendelee kuja kufanya kazi na watu duniani, kwa sababu hayawezi kufanya kazi na watu duniani kama hayana miili. Mungu alijua Musa, hakuna kiumbe kilichofanya mambo ya ajabu duniani kama Musa, hakiko. Na Mungu alimwambiaje Musa? Mungu anamwambia Musa, Musa, wewe utakuwa kama Mungu kwao. Alimwambia hivyo hivyo, utakuwa kama Mungu kwao. Sasa fikiri Mungu angeacha huo mwili, alafu hilo limzimu likavaa mwili wa Musa. Fikiri nini kingetokea? Yoshua angepata shida hujawahi kuona. Ingetoka mahali Yoshua anawaambia Bwana amesema sasa twendeni tuanze safari. Limzimu linawatokea kwa sura ya Musa watu. Msiende, mtakufa. Msiende, mimi ni Musa. Si unanifahamu wewe? Mimi si ni Musa mimi. Si unakumbuka nilikokutoa kule? Wangapi wangeweza kuamka hapo wakati Musa amewatokea kwenye ndoto kwamba wasiende? Ndio maana Mungu aliamua kuzika yeye mwenyewe huo mwili. Biblia inasema mpaka leo kaburi lake halijulikani liko wapi. Shetani hajui mpaka leo liko wapi. Haleluya, haleluya. Umewahi kujiuliza swali, unapoota ndoto unafanya uzinzi na mtu usiyemjua, kijana mzuri sana mtanashati, binti mrembo sana katika ulimwengu wa roho, unafanya naye uzinzi, anakuja na unaona ana mwili, unafikiri ule mwili wameutoa wapi? Na kwa sababu haya maroho yakitaka kuja kukudhibiti wewe usiende, njia mojawapo ndio hiyo, yatakuja kufanya zinaa. Na yanapofanya zinaa yana sababu kwa nini? Nitakueleza. Yanafanya zinaa ni kwa sababu gani? Nitakueleza. Na watu wengi wanaoota mandoto ya namna hiyo, angalia maisha yao. Najua sio kwamba unapenda, upendi. Na ndio maana nataka nikufundishe nini unachotakiwa kufanya ili hayo mambo yasiendelee kuwa na matokeo kwako. Niletee mtu yoyote ambaye anaota ndoto anazini na mtu asiyemjua kwenye ndoto, nitakuonyesha maisha yake. Shida yake ya kwanza, mtu wa namna hiyo, uchumi wake hauko vizuri hata siku moja. Kwa sababu haya mamizimu yenyewe yanakuja kumiliki familia, ukoo, yanaamua kwamba wao watu watakuwa kwa staili ya namna hii. Unapookoka maana yake ni kwamba unayakataa. Ukiyakataa yanaanza kuleta adhabu. Adhabu mojawapo yatakayoleta ni kuhakikisha kwamba haupati hela unavyotakiwa kuwa nayo. Na kwa sababu the best way, ukitaka kumpata mtu yoyote mkamate kwenye eneo la fedha. Ukimkamata kwenye eneo la fedha ni rahisi kumpata kwa namna nyingine yoyote. Haya mamizimu yanataka yaabudiwe, yanataka yatolewe sadaka. Na ndio maana kuna watu wanayatolea sadaka kwa kujua au kwa kutokujua. Ndio maana nataka nikuelekeze hapa, nikuonyeshe namna ambavyo kuna watu wengi wanatoa sadaka, lakini haya mamizimu namna ambavyo yana uwezo wa kufanya yakadaka hiyo sadaka yako na yakakutesa kwa hiyo sadaka unayotoa.
Na ndio maana mamizimu yana uwezo. Kila ofisi ina mizimu yake. Inategemea walioko kwenye hiyo ofisi wanamwabudu nani. Mkiwa kwenye ofisi ya serikali au ya nini, wako pale watu wanaabudu miungu mingine. Maanake kama wanaabudu miungu mingine, mizimu inakuweko hapo. Kwa hiyo mizimu ndio inayoamua fedha itakayotoka hapa itafanya kitu gani. Ndio maana kuna mtu mwingine akipata mshahara usimsemeshe kwa habari ya sadaka. Ni mgumu kutoa hiyo sadaka kuliko kawaida. Haimruhusu. Ana uwezo wa kutoa kadi 20 za harusi. Ana uwezo, ziko ndani, kila kadi laki laki, laki na nusu, zote ana uwezo wa kutoa. Lakini usimwambie atoe sadaka 200,000, 300,000 kanisani, hawezi kutoa. Sio kwamba hapendi, mizimu haikubali. Ile hela unayoipata pale haikubali uipeleke kwa Mungu mwingine. Inataka yenyewe utumie vile unavyotaka yenyewe. Na ukitumia yanavyotaka yenyewe, maana yake yana uwezo wa kukudhibiti uchumi wako uwe kiwango gani. Ndio maana nilikufundisha juzi wale waliokuweko. Nilisema unataka kuvuka kwenye hilo eneo, jifunze wakati mwingine. Unapoona unapata hela, hela yako haiwezi kufanya kitu unachotaka kifanye. Yaani haitoshi, haufanyi. Nikakwambia wakati mwingine jifunze, toa mshahara wote kwa Bwana. Nilikuwa nakufundisha na kushauri jambo la namna hii kwa sababu nilijua kuna watu wanapigika kwenye maisha yao. Anapata hela, hajui ile hela inafanya kitu gani. Haiwezi kufanya kitu anachotaka yeye. Haiwezi kufanya kitu anachotaka yeye. Hela ikiingia mshahara na matatizo yanaingia. Kwa nini? Mizimu haitaki hiyo hela ukae nayo kwa sababu hujaiheshimu. Inataka uiheshimu. Na Wakristo wengi hatuiheshimu mizimu, lakini tunaipa nafasi kwenye maisha yetu. Ni lazima itakuvuruga kuliko unavyofikiri wewe. Itakuvuruga kuliko unavyofikiri wewe. Ndio maana mtu unahitaji mambo mawili tu ili ufanikiwe. Aidha unamhitaji Mungu kabisa au unamhitaji shetani. Full stop. Hakunaga katikati. Hata Biblia inasema Mungu ukiwa wa vuguvugu Mungu anakutema. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Hii mizimu ni mibaya. Haribu uchumi wa watu. Mizimu ina uwezo wa kutangaza adhabu kwa mtu ameokoka, lakini ina uwezo wa kutangaza adhabu. Kwa nini? Kwa sababu imepewa uhalali, imepewa uhalali, imeaminiwa, imepewa uhalali. Na kwa sababu imepewa uhalali, inashangaa huyu wa Mwanza kwa nini yeye hasikii? Anasema ameokoka, lakini mbona hana hiyo nguvu ya Mungu ya kutosha? Kwa hiyo tunafanyeje? Hakikisheni hakamati hela. Hiyo ndio adhabu ya kwanza. Nitakueleza na adhabu zingine wanazoleta. Adhabu ya kwanza, asiwe na fedha. Yenyewe yanataka, unataka fedha yenyewe ndio yaamue kwamba uwe na hela. Sasa usifikiri hata wale ambao wanayaheshimu mamizimu, usifikiri basi ndio wanakuwa na maisha mazuri. Haya ni madudu ya hovyo. Ya hovyo kuliko unavyofikiri wewe. Mnaweza mkawa na mizimu ya kwenu, yenyewe ni mizimu maskini, kwa sababu sio kila mizimu ina hela. Kuna mizimu mingine ni mimaskini. Kwa hata ukiheshimu, umaskini utaendelea kuwa sehemu yako. Dawa ni kwenda kwa Yesu tu. Kuna mizimu mingine ambayo yenyewe ina hela. Kwa hiyo inaamua nani impe hela kwenye familia. Ikiona wewe unamsema Yesu vizuri, hela yako ukiipata utaipeleka kwenye Injili, kwa sababu yenyewe yana hasira na Injili kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo itakachofanya, itahakikisha hiyo hela yako unayoipata hauitoi sadaka. Ukiona mahali popote mtu ana hela lakini ni mgumu kutoa sadaka, shida haiko mahali pengine popote, ni mizimu. Haimruhusu kutoa hiyo sadaka kwa Mungu. Lakini likitokea shida, ikitokea msiba, atatoa gari, atatoa milioni 2, atatoa sijui milioni 5 kwenye msiba, wanunue na maua, wafanye na kila kitu, lakini sio kanisani. Kwani hujawahi kuona misiba ya siku hizi? Ninasema haya, kwenye msiba huu nitakodisha vyombo, nitatoa hela ya vyombo, muziki upige, alafu na maua, alafu na mapambo. Siku hizi misiba ni ufahari. Ndio maana Waislamu wanasema hakuna misiba yenye ufahari kama misiba ya Kikristo. Kwa sababu Waislamu ukifa saa 6, saa 9 umezikwa. Hawana mchezo. Lakini sisi hamna. Yaani lazima tumsubiri na Watanga. Bado tumsubiri na wawapi, tuweke na maua. Mwigizaji mmoja akasema, wewe uliyefiwa unakuwa maarufu kweli kweli yani.
Kila ukipita, ya, ni yule ndio mfiwa, yule ndio mfiwa. Na kamera cha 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 cha, yule ndio mfiwa. Kwa unaweka na kapozi kidogo, kakifiwa fiwa, picha unajua zinapigwa hapa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa kitu ninasema? Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Sikiliza. Mizimu inaweza ikaamua hawa watu wasisome. Sasa wewe umesoma. Tunaenda sawa? Umesoma. Na kwa sababu hiyo yanaamua. Okay, amesoma. Huko kusoma kwake kunamfaidisha nani? Huyo Mungu aliye hai au sisi? Kama kusoma kwako kunamfaidisha Mungu aliye hai, yanaleta kipingamizi. Na ndio maana Mungu na yeye ni lazima akusaidie kudili na hayo. Somo la namna hili linapokuja, usifikiri ni syllabus tu tumeandika mahali fulani. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu analeta majibu. Nataka kuwafungua watu wangu, nataka kuachilia neema ya fedha juu ya watu wangu, lakini shughulikia roho hizi. Na ndio maana niko hapa ninaongea kweli kweli. Lengo langu ni kwamba tunataka utoke kimafanikio, lakini vinginevyo hauwezi kutoka tusiposhughulikia haya. Naomba usimame.